Karibu Ramani TZ. Leo tunaangalia hii hidden roof ya vyumba vitatu. Kama unavyoweza kuona muonekano wake wa mbele ukiwa ni huu hapa, na huu kama unavyoweza kuona muonekano wake upande wa kushoto. Ni hidden roof ambayo bati lake linaonekana pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto kama unavyoweza kuona. Hii ina save gharama kwa hali ya juu na haihatarishi yale mazingira ya kuifanya nyumba iweze kuvuja. Kama unavyoweza kuona mbele bati zinakuwa hazionekani, lakini pembeni bati zinaonekana kama mtindo huu tunavyouona. Hebu tukaangalia upande wake wa nyuma hii nyumba ilivyokaa. Upande huu wa kulia kuna bati linaonekana kama hivi, lakini upande wa mbele na upande wa nyuma bati linakuwa halionekani. Na hii inafaa hasa kwa wale ambao wana viwanja vyembamba. Kwa mfano mtu ana kiwanja chenye upana labda wa mita 16 au 15 kwa 20 au 15 kwa 25. Viwanja kama hivi kwa staili hii inapendeza zaidi. Lakini pia hata kama utakuwa na kiwanja kikubwa zaidi ya hichi, pia nyumba hii inakaa. Bila kukupotezea muda, tukauangalie mpangilio wa ndani namna ulivyo. Huu ni muonekano wake wa nje kama unavyoweza kuona, na hapa tutaanza kutembea kwa ajili ya kwenda kuangalia ndani vitu vilivyokaa. Ni nyumba ya vyumba vitatu kama unavyoiona, na kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisite kusubscribe na kulike video hii ikiwa utaipenda video hii. Hii ni sebule ambayo ni kubwa, na kama unavyoona juu kuna ceiling board ya tiles. Hii ni sebule kubwa, na haya ni makochi yetu, na kama unavyoweza kuangalia ule ndio mlango tulioingilia, na pale ndio sehemu ya TV, lakini unaweza kuweka vitu vingi vya ziada. Panaweza pakafanya decoration nzuri sana pale mbele. Bila kupotezea muda ni kupeleke dining kwa ajili ya chakula, na hii ndio meza ya dining. Na hii ni nyumba kubwa kiasi ambacho dining yake pia ni kubwa kama unavyoweza kuona, ni meza ya watu 8. Kwa hivyo wageni wa kutosha mnakaribishwa katika maakul hapo juu ya meza. Na ni mbao zetu hizo, ni meza ya mbao iliyokuwa na uzuri huo. Na huu ni mlango wa jikoni kama tunavyoona mlango wa jikoni, na huu ni mlango wa kuingia katika corridor, tutauangalia baadaye. Kwanza tumalizane na jikoni. Unavyoweza kuona jiko ni kubwa ambalo lina nafasi ya kutosha, na hizo ni mabo. Ni jiko kubwa, na pale ni store. Hii ni store ya jikoni hii. Kama unaweza kuona ni store ambayo unaweza kuhifadhia vitu vyako baadhi humu. Na huu ni mlango wa jikoni kama unaweza kuona. Hii ni veranda jikoni. Huku ndiko kule nyuma ambako tulipaona. Napo kadhalika bati halionekani kama unaweza kuona namna palivyopendeza. Kwa hivyo huku ni jikoni, huku ni uani. Twende tukaviangalie vyumba, na tutaviangalia vyumba kupitia mlango wa jikoni huu hapa kama tunavyoweza kuona. Na hii tunaiona mbele yetu ni open door ambayo inatuingiza katika public toilet. Hapa kushoto kuna chumba, na kule ni chumba cha master, na hicho hapo ni chumba. Sasa tuanze kwanza kuingia home public toilet. Hii ni sehemu ya kunawia kama unaweza kuona. Kwa ni vyoo viwili, either ufanye kimoja kiwe ni choo peke yake au bafu peke yake kama hivi, au uvicombine, yani umo humo ndio pawe choo na humo humo ndio pawe bafu katika chumba hicho na chumba hiki hapa. Lakini unaweza kaamua ukafanya hiki kimoja kikawa choo kama hivi na kingine ikawa bafu, au vyote vikawa choo na bafu, choo na bafu, kwa sababu mpangilio wa siku hizi unaruhusu hali hiyo. Hii ni chumba kama unaweza kuona, ni kitanda kikubwa cha futi 6 hicho kama kilivyokaa hapo. Ni chumba ambacho ni single, ni chumba kikubwa, kina nafasi ya kutosha kwa wale watu wa mazoezi. Pia hii ni nafasi kubwa kwa ajili ya mazoezi, na watu wa ibada pia ni nafasi kubwa kwa ajili ya ibada zao. Na hiki pia ni chumba single. Hiki kina uwastani wake mdogo, sio kikubwa sana, lakini ni chumba kikubwa ambacho kinachukua kitanda kama hivyo, lakini pia kinaacha nafasi hapo na nafasi ya kuweka kabati kama unavyoweza kuona. Kushoto kule ni chumba cha master, na hii ni ile open door ambayo inatuleta katika sebule, lakini tunaingia katika chumba cha master hiki. Kushoto tu hapa katika chumba cha master kuna open door ambayo inatuingiza katika sehemu ya working closet kwenye makabati humu, au wardrobe au dressing room kwa ajili ya nguo zako humu. Na huu ni mlango wa toilet ya master. Kama unaweza kuona ni toilet yenye jacuzzi humo, ukidumbukia unaogelea, au either unawe kwenye mambo ya kupiga mswaki hapo, au kwenye Choo chenyewe au kwenye bafu ambalo linatumia shawa kama unavyoweza kuona, hiyo shawa ya bomba la mvua. Kwa hivyo tukitoka humu tunaenda katika chumba cha master, nacho ni chumba kikubwa kama unaweza kuona, ni chumba kikubwa na hicho ni kitanda, lakini ukiangalia nafasi pia bado ipo ya kutosha, nafasi bado pia ipo ya kutosha. Kwa hivyo hapa unaweza pia ukaarrange makochi na vitu vingine vingi. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisite kusubscribe channel hii, lakini utakapokuwa umependa ramani hii, basi tuwasiliane kupitia namba za 0679253640. Mpaka kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada, ni kutoe nje tu kule ambako ulikoanzia. Hii ni Ramani TZ. Mpaka kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Kwa mawasiliano usisite kutupigia kupitia 0679253640. Nyote mnakaribishwa.